Sasa hiyo video unaipeleka wapi?
Hapo sasa maisha ya kweli, maisha ya kibinadamu. Si unajua maisha lene ya nature, akili kichwani kwako. Ubezi na yule be mkubwa, mimi uniachie Mwasiti.
You say you need your space, then pull me close.
Hivi haya, una nia gani wewe? Eh? Nakuuliza wewe. Una nia gani na una malengo gani na mimi wewe? Haya, wewe sio kunifanyia hivi kweli. Hivi unataka sura yangu mimi nitaiweka wapi? Eh? Unajua hii ni aibu. Aibu kabisa.
Your love for rules that change all the time. Change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest.
Sophie, mimi mpaka dakika hii sielewi unaongelea nini yani. Sijui hata unaongelea nini. Umekuja hata salamu. Salimia basi kwanza, alafu mambo mengine yatafuata.
Yaya, usijizime data wewe. Tena usinitibue kabisa. Unaweza kuniambia ulikopo na nia gani ya kurekodi ile video? Eh? Una nia gani na lengo gani na hiyo video? Hata kama unataka mimi niishi na wewe, lakini sio kwa staili hii, unajua eh? Sio kwa staili. Hujafanya fair mwanangu. Sikiliza, hata kama mimi simpendi mume wangu, lakini sikutaka kuondoka kwake kwa picha kama hii. Umefanya sio vizuri. Kumbuka mimi nina ndugu. Hivi ndugu zangu waje kuiona ile video, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Unadhani sura yangu nitaiweka wapi? Na kuuliza,
Sikiliza Sophie. Sawa. Yaani umeona mwenyewe hapa. Sawa. Sielewi chochote ambacho unachozungumzia. Hizo video unazoziona wewe mwenyewe nimeziona, yaani mwenyewe kanionyesha hivyo hivyo. Sawa bwana. Hapa nyewe ndo nilikuwa ninatoka, nilikuwa nataka nimfuate huko huko kwake, sijui yupo wapi huko huko nifuate. Sielewi mamangu mimi, sielewi nini tatizo. Na sijui hata nani gani na sisi kwa kweli.
sio na nia gani na sisi. Nikuulize wewe na huyo Sako, mna nia gani na lengo gani na mimi? Hivi unataka familia yangu inieleweje? Na nikiondoka tu au nikifukuzwa ile sehemu, familia yangu inaishi pale. Unataka sura yangu niiweke wapi? Hii aibu mimi nitampa nani? Ila sawa, nishajua njia ya kufanya. Nitampa Sako anachokitaka.
You say you need your space, then pull me.
Unataka kumpa nini Sako?
The next day you're cold, got me second guessing.
Anataka nimuunganishe kwa Mwasiti, afanye naye mapenzi tena pale pale kwangu.
Ah, sio kweli. Kumpa Mwasiti sio kweli.
Unataka kumaanisha nini sio kweli? Eh? Kwa nini sio kweli yao?
Yaani nilikuwa nakwambia sio kweli kwa sababu naona kama sio maamuzi sahihi ambayo unaweza kuyachukua.
Nishakuelewa yao. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto. Ngoja nikamalizane na hili kubwa, nitamalizana na wewe.
Be messing with a love like this. I give you love, but you ration yours. But you ration yours. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up.
Ehe, haya wewe. Hebu ongea haraka haraka. Maana mwenzako unamchelewesha hapa. Nataka nimfundishe mwali wangu. Na leo nataka nimfunde somo linalohusiana jinsi ya kutumia kisosi. Yaani namaanisha kisosi cha chai.
Sawa dada. Dada, mimi nilikopo.
Ongea sasa.
Sawa. Nilikopo mchumba amepatikana wa kumuoa Mwasiti.
Eh?
Hivyo basi Mwasiti akitoka tu mwali wake ajue kuwa ashapata na mume. Yaani huyo ni moja kwa moja kwa mume wake, haina kukwepesha hiyo.
Hivyo una matatizo eh? Wewe swala la mchumba kuhusu Mwasiti, si tulishaliongea na tukalimaliza mimi na wewe. Sasa inakuwaje tena wewe umtafutie mchumba Mwasiti tena? Eh?
Jamani, hebu nisikilizeni. Sasa wewe umemchagua mchumba wa mdogo. Wewe umemchagulia mchumba. Sasa mimi hapo nani atanioa? Hebu jamani nieleweni basi. Mimi nimwambia jamani mimi na mchumba wangu anaitwa Yaya. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Ndio na mimi ninachoshangaa. Ina maana mimi unaona sina akili. Na ukubwa wangu wote huu kwamba mimi nimchagulie Mwasiti mchumba ambaye hayuko sawa, labda hana akili timamu, labda hajiwezi kimaisha, eh? Mimi mwenyewe yule kaka aliponiambia kwamba anataka kumuoa mwanangu, na mimi nikafanya uchunguzi kwa watu wake wa karibu. Nikaona kwamba yuko sawa tu. Haya wewe, kwa kuwa unamjua huyo mtu au?
Hebu nisikilizeni jamani.
Mbona mimi simjui?
Nisikilizeni. Mimi nimeshaambia mimi na mchumba wangu ninampenda. Tena nina mchumba haswa. Nina mchumba wangu Yaya, anaitwa Yaya jamani niacheni.
Kelele na wewe.
Yaya, we mtoto una kichaa nini wewe? Hivi Mwasiti una akili kweli wewe? Eti nimempata mchumba wangu Yaya. Yaya unamjua sana, tena ukome, utaolewa na Sako na sio Yaya. We vipi wewe? Yaani ukitoka tu hapa moja kwa moja kwa Sako, haina kupoa hiyo. Sisi ndo tunayekuchagulia mwanaume, sio wewe utuchagulie wewe. We vipi bwana? Tena usitaki tena kunitibua sasa hivi.
Sako?
He.
Sasa mimi Sako atanioaje wakati mimi mshikaji wangu?
Kwa ajili gani usiolewe na Sako? Eh? Umechangia naye nini yule? Eh? Hata damu naye chembe hauna. Yule ni mtu tu umezoeana naye, ndio huyo huyo atakaye kuoa. Labda mimi nisiwepo dunia hii.
Awe Sofi. Vipi mwenzangu? Mbona mpaka povu linakutoka? He? Mbona unanishangaza wewe?
Sasa hapo unatushangaa nini cha ajabu?
Kwa hiyo Sako unamjua sana. Eh? Maana nashangaa na kuona umekuwa mkali sana, yani kitu ambacho sio kawaida. Yaani jambo la kuelekezana tu vizuri, akiwa mwenzangu povu linakutoka, yani umekuwa mkali utasema mbogo.
Mama mdogo, hebu nisikilize.
Mwali we, mwali
Mimi mama mdogo Sofa alivyoniambia sina naona Sako, mimi siwezi nikaloana na Sako ajili mimi huo Sako ni mshikaji wangu. Sasa naloana naye vipi?
kuwa
Kumbe unamjua na wewe.
Mimi namjua vizuri. Sasa mimi naloana naye vipi na wakati mimi mshikaji wangu?
mwali wa Kizaramo, mwali
Dada,
Hili jambo haliwezekani Swafi.
ujifunze, mwali wa
Mchumba niliyemchagua mimi ndiye mchumba atakayemuoa Mwasiti.
ujifunze, mwali wa uchagani,
Full stop. Nimemaliza.
Dada, samahani, naomba tutoke nje mara moja tuongee.
mwali ujifunze, kuishi na watu kazi, punguza tamaa, cha mtu mavi, acha kuombaomba.
Maana yake hapa hatutoelewana kabisa. Nakuomba mara moja.
Mwali we, mwali we, mwali umekuwa, mwali we, mwali we, mwali umekuwa,
Naloanaje vipi na Sako lakini? Watu yule mshikaji wangu. Mbona unapenda kunipangia pangia lakini mara mchumba huyu mara mchumba sasa mimi nitaloana nani? Ah, mimi unanichanganya kama nini? Yaani mimi bado sijatoka bado nampangia mchumba wa chumba jamani. Ah. Mimi nampenda Yaya, simpendi Sako wala huyo ananichagulia mama mdogo mwana.
mwali we, mwali we.
Ulichonitolea huku nje nini?
Yaani hata sijui nianzie wapi dada.
Uanzie wapi nini si useme?
Damwana, kama kweli unanipenda mdogo wako, huu ni wakati wako sasa kuonesha upendo wako kwangu dadangu. Mdogo wako naenda kuumbuka, mdogo wako naenda kudhalilika. Kama kweli unanipenda, naomba unitetee kwenye hili. Nakuomba
He, jamani. Hivi wewe mbona mimi sikuelewi, he? Kwa sababu kwanza hapa unaongea mada mbili tofauti, eh? Masuala ya Mwasiti kuolewa na Sako yanaingilianaje na kuharibika kwa ndoa yako? Mbona sasa sikuelewi? Hebu nyoosha maelezo kwanza.
dada, naomba tu unisaidie. Naomba Mwasiti aolewe na Sako, nakuomba dada yangu. Yaani kwa sasa ni kama maisha yangu yapo kwa Sako, yaani roho yangu anatembea nayo Sako. Akiamua tu kuachilia chochote, ujue mi mdogo wako ndoa hii sina. Naomba unisaidie dada yangu. Mwenzako maji yamenifika kwenye shingo, naona kabisa ndoa yangu ile pale inavunjika hii. Tena hii ndoa itakuwepo nimeivunja mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Hivyo dada, yaani hadi kusimulia ni aibu dada.
Sofi, basi usinichanganye mwenzio. Hebu niambie, kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Kuna nini kilichojificha hapa ambacho mimi siki? Eh? Niambie basi.
Huyo ana ushahidi wangu wa video kama zote. Tena isitoshe amesema muda wowote na saa yoyote anaweza akazichafua kote mtandao mzima video zangu za mapenzi dada.
Video za mapenzi? We Sofia wewe. Sasa hapo unajua unanichanganya kichwa changu wewe. Kwa sababu gani? Sasa inawezekanaje kwamba nyinyi, wewe uko chumbani na huyo bwana wako sijui, haya Sako awachukue awarekodi video kivipi hapo, eh? Kwa sababu nyinyi mko chumbani, inawezekanaje Sako aingie humo aanze kuwarekodi na nyinyi msimuone? Hapo utakuwa unamuonea Sako Sofi. Huyo ambaye atakuwa bwana wako huyo mwenyewe ndo ametega simu. Kweli mimi nakwambia tena.
Dada yangu, sio kweli, mwanaume wangu hawezi kufanya hivyo, hawezi kabisa. Alafu isitoshe hayo mapenzi mimi sijafanyia gesti
Sasa ulifanyia wapi?
kwenye jumba bovu.
Eh? Mungu wangu. We mtoto wewe, unasemaje? We mtoto jamani. Hivi unajua unanichanganya wewe. Sofi. Yaani Sofia mdogo wangu, na uzuri wako huu, unaamua kumdhalilisha mume wako kwenda kufanya mapenzi kwenye jumba bovu, mdogo wangu.
Dada, ilikuwa emergency tu, nisamehe. Ni stili mdogo wako dada, naenda kuumbuka mwenzako
Hivi kinachonichanganya mimi ni mwanaume yupi huyu? Hata kama ni mafiga mawili, hilo sasa sio figa, litakuwa figa la udongo ambalo halitachelewa kumungunyuka, kwa sababu ni mwanaume yupi ambaye ashindwe kukupeleka hata gesti, yani hata pesa ya gesti asiwe nayo? Mdogo wangu wewe ulivyo mzuri, alafu unajijua sasa kwamba wewe ni mke wa mtu, ukubali kwenda kugaragaza kwenye jumba bovu kweli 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 kweli, Sofi kweli, eh? Yaani nimeloa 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 mwili mzima, yani hapa ninavyokuambia. Hey.
dada. Kwa hiyo naomba unisaidie, naomba haya mambo yasifike kwa mme wangu. Hivyo basi naomba Mwasiti aolewe na Sako dada yangu. Ni stili mwenzako, naenda kuaibika. Unajua nikiaibika mimi, sote tumeaibika.
Nisikilize nikwambie tena, unisikilize kwa umakini.
Siwezi kuulea huu ujinga na upumbavu huu, nikauchekelea, nikaufagilia, nikaufanya. Sina akili mbovu kama wewe. Utajua mwenyewe hili swala utalisolve vipi. Lakini mimi kukubali kwamba Mwasiti aolewe na Sako, never. Hiyo siwezi kukubali kamwe.
Dada,